Karibu sana JJM Media Production, hali gani? Na leo nitakwenda kukuelekeza jinsi ya kufanya vinanda vyako visome katika mixer katika FL Studio. Okay, kama ni mara yako ya kwanza kwa pamoja nami, basi usisahau kusubscribe. Okay, muda wangu ni mchache sana, kwa hiyo nimekuwa nikiendelea kutoa masomo ambayo yataendelea kukusaidia, na kama utapenda basi utasubscribe katika channel hii ili uweze kuwa pamoja nami. Okay, basi nilishafundisha namna ya kuweka vitu vyako katika FL Studio yako ili ionyeshe vizuri kama hivi ya kwangu inavyoonyesha, na unaweza ukafanya ikaonyesha kwako. Okay, basi leo nitakwenda kukuelekeza jinsi ya kufanya vitu unavyovipiga visome katika mixer. Mixer yangu hii hapa nimeiweka vizuri kabisa, arrangement yangu hii hapa, lakini reki yangu iko hapa. Okay, basi bila kupoteza muda tutakwenda kuangalia kwa undani kabisa. Okay, na shumu hii ni kiki. Okay, hii ni kiki ambayo unaweza ukapiga kiki zako. Mfano hapa natoa mfano tu, mfano umepiga kiki zako kama hivi ya umepiga kiki zako umezipanga hapa kwenye sehemu ya arrangement. Nitakwenda haraka haraka ili kukuelekeza. Umepiga kiki zako hizi hapa, umepanga sehemu ya arrangement kama hivi ya ukaja ukapiga snare zako. Okay. Okay, ukaja ukazipanga hapa. Kitu kinachofanya uweze ukapiga na hati, nipige vitu vitatu tu hapa. Okay, piga hati zangu hivi. Okay, yeah, nimeshapiga vitu vyangu labda hivi vitatu hapa. Sasa kitu kinachokufanya vitu vyako viweze kusoma katika mixer, kitu cha kwanza unachotakiwa kufahamu ni hizi namba huku katika mixer huku. Usipoweka namba, maana yake hivi vitu havitasoma kwenye mixer huku. Kwa hiyo inatakiwa uweke namba huku. Kila kitu unachokipiga hakikisha hizi namba zitasoma 1, 2, 3, 4, 5, 6 na kuendelea. Hii inamaanisha vitu vyako vitakaa kwenye mixer kwa namba hizo hizo. Mfano namba 1 hapa, hii ni kiki ambayo inasoma hapa kwenye mixer. Ukipiga hivi utaiona hii namba 1 ni, ukitaka kuibadilisha pia unaweza ukaisogeza, labda unataka ikae kwenye namba 4. Unaona ninavyosogeza hapa, ninavyo change namba huku na hii nani hapa inasogea kuonyesha kwamba hichi kitu cha kwanza kitakuja kusound hapa, maana yake utaweza kupunguzia sauti hapa. Ukiplay utaona kiki yangu imehamia huku. Ukiplay kiki peke yake utaisikia hapa, unaiona yeah. Kwa hiyo ukitaka kuviweka vitu vyako kwenye mixer, hakikisha huku unavipa namba, vitasoma kwenye mixer kwa namba zile zile. Nimerudisha namba 1 hapo, kwa hiyo kiki yangu itakuwa imehamia kwenye namba 1 kama kawaida. Hiyo ndio njia rahisi ya kusomesha vitu kwenye mixer. Kwa hiyo hakikisha unachokipiga huku unakiwekea namba, unachokipiga unaweka namba, namba ziende kwa mfuatano, na vitu vyako vyote kwenye namba huku vita sound huku kwenye namba kama hivyo. Basi hili ndio somo la leo ambalo nimekuletea. Kama utakuwa na kitu kingine unahitaji kujifunza, basi utaniwekea katika comment, lakini pia nalo group la WhatsApp. Kama unahitaji kujiunga katika group la WhatsApp, basi unicheck katika namba hiyo hapo, utaweza kuadi katika group ili uweze kujifunza vitu mbalimbali. Okay, nikutakia wakati mwema. JJM Media Production. Goodbye.